Halo, habari ndugu msikilizaji, natumaini huu mzima. Mada yetu ya leo inahusu kutokukata tamaa. Kukata tamaa ni hali ya kutokuchukua hatua yoyote dhidi ya tatizo ama shida ulionayo kwa sababu ya kuamini ya kwamba hakuna uwezekano wa wewe tena kuweza kutoka kwenye tatizo ama shida ulionayo. Hivyo basi, unapoacha kuchukua hatua, huko tayari ni kukata tamaa. Lakini unapaswa kujua ya kwamba kila changamoto, kila tatizo lina sababu ya msingi, ambao sababu hiyo ni lazima kuifanyia kazi, sababu hiyo ni lazima kuitafutia suluhu ili kuweza kutokana na hali hiyo, lakini sio kwa kulaumu, sio kwa kulalamika, kwa sababu lawama hazitasaidia kwa wewe kuweza kuondokana na tatizo. Ama kwa hakika tumekuwa ni walalamishi zaidi badala ya kutafuta mbinu ama suluhu. Ni kwa nini nasema hupaswi kukata tamaa? Kwa sababu makosa ni fursa kwetu ya kuweza kujifunza na kuweza kuja na suluhisho. Napenda sana mfano juu ya mvumbuzi huyu ambaye anaitwa Thomas Edison. Thomas Edison ni mvumbuzi ambaye aliweza kuvumbua balbu. Yes, bwana huyu kabla ya kuweza kufanikiwa kukamilisha jaribio lake la kutengeneza balbu ili itoe mwanga, alishindwa mara 1000. Fikiria, alishindwa mara 1000, lakini anasema hivi, katika kushindwa kwangu ilikuwa ni fursa ya kujua kwamba nimefanya jaribio hili limeshindikana, basi nakuja na njia mpya. Hatimaye mara 1000 zote akazivuka na kisha balbu ikaweza kutoa mwanga. Leo tunapata mwanga kwa sababu Thomas Edison hakukata tamaa. Vipi wewe mwanafunzi unapokuwa umeshindwa katika masomo, unapokuwa umeshindwa katika mitihani, je, unajifunza sababu za msingi ambazo zimechangia kwa wewe kushindwa? Ama kwa hakika sababu zipo: kutokuwa na maandalizi mazuri, mazingira ya usomaji, marafiki tulionao, jitihada ambazo pengine hatuzichukui katika kuweza kutufanikisha na kadhalika na kadhalika. Kila mmoja anaposhindwa anapaswa kufikiri juu ya sababu zilizochangia kushindwa na kutafuta suluhu. Lakini tunasema pia ya kwamba haupaswi kukata tamaa kwa sababu unaweza na una nafasi ya kuweza kujaribu tena. Hapa napenda kutumia mfano ambao ni mzuri sana na sote tunajua. Kwa bahati mbaya mapacha hawa ambao walikuwa wameungana, ambao walifariki, mimi kwangu walinifunza jambo kubwa sana. Mapacha hawa ni Maria na Consolata, mapacha waliokuwa wameungana. Ama kwa hakika wangeweza kuwa na kisingizio, lakini tu si kisingizio, kwa mazingira ambayo walikuwa wapo na changamoto zinazowakabili juu ya kuungana kwao katika mazingira ya kutembea, kusoma, hawakuwa na uhuru kama ulivyo wewe. Lakini kamwe kwao hiyo haikuwa sababu ya kujutia wala kusikitika, bali toka awali waliweza kusoma, wakamaliza elimu ya msingi, wakaenda sekondari, wakafaulu na wakaingia chuo. Hata umauti ulipowapata walikuwa wakiwa chuo, bado wakiwa na ndoto na matumaini na malengo, siku zote wakiwa watu wenye furaha na uchangamfu. Hakika walikuwa wanawashangaza hata wale waliokuwa wanasoma nao, ambao wao walikuwa wazima, lakini wanajiuliza ikiwa namuona Maria na Consolata katika hali hii na bado wanafanya vyema katika masomo, bado wanafurahia maisha, kwa nini mimi? Na mimi nakuuliza, kwa nini wewe? Je, wewe una sababu zipi? Umekamilika, viungo vyako viko sawa, una akili timamu, Kwa nini basi unatafuta sababu ama visababishi na visingizio? Ama kwa hakika hautakuwa na sababu ya msingi. Lakini pia wametufunza kitu ya kwamba pia ulemavu sio chanzo cha kushindwa wala si sababu ya mtu kukata tamaa. Ama kwa hakika hupaswi kukata tamaa. Lakini pia tunasema ya kwamba malalamishi au manung'uniko hayasaidii katika kutatua matatizo. Tumekuwa tukipenda kutafuta sababu ambazo zinatufanya tukwepe ukweli wetu na vyanzo vyetu ambavyo vinachangia sisi kushindwa na kuwatupia watu wengine lawama, kitu ambacho si sahihi. Mtu atasema labda mi nashindwa somo hili kwa sababu ni gumu. Ugumu wake uko wapi? Wakati wewe unashindwa, kuna mwingine anaweza. Oh, mwalimu huyu hafundishi vizuri, haeleweki. Aha, je, mwalimu huyo hukumwelewa katika somo husika, ulienda kwa mwalimu mwingine? Lakini pia wanafunzi wenzako wengine wanafaulu kwa kufundishwa na mwalimu huyo huyo. Endelea kutafuta sababu, ukidhani ya kwamba sababu zitakusaidia, isipokuwa utabaki hapo hapo. Basi napenda kusema ya kwamba sababu zote ambazo zinaweza kuwa tunazitoa si sababu halisi ambazo zinaweza kuwa na nguvu, isipokuwa nguvu iko ndani yetu sisi wenyewe. Nguvu iko kwako ndugu msikilizaji. Mabadiliko na maamuzi ni wewe unaweza kuyafanya. Kitu ambacho unakikosa ndugu msikilizaji ni mbinu bora. Unapaswa kuwa na mbinu bora, mbinu rahisi zitakazokusaidia wewe kuweza kujifunza, kuweza kufanikiwa. Ama kwa hakika ukiwa na mbinu bora na mbinu rahisi, kwako habari ya kushindwa ama kufeli mtihani itakuwa ni historia. Mwambie mwenzako kushindwa mtihani au kufeli mtihani itakuwa ni historia. Yes. Na huu ni mfano wa mwisho ambao napenda kuutumia. Bwana mmoja aliona tembo akiwa amefungwa kamba mguuni. Bwana huyu alishangazwa kwa sababu tembo huyu alikuwa amefungwa kwa kamba ya katani. Naye akajiuliza, mnyama mkubwa kama huyu anawezaje kufungwa kwa kamba ya katani hata basi asisogee tu kwa sababu inaweza kukatika. Lakini pembeni alikuwepo mzee mmoja aliyekuwa akikata majani. Kisha akamuuliza mzee yule, inakuwaje tembo huyu umemfunga kwa kamba ya katani naye hathubutu hata kusogea? Mzee yule akacheka na kumjibu, tembo huyu alifungwa kwa kamba hii akiwa mtoto, katoto kadogo, na kwa wakati huo kamba ile ilimtosheleza. Kila alipotaka kusogea kula majani yaliyo mbele ya kamba alishindwa. Na basi imani ile ya kujaribu na kushindwa mara kadhaa ikamfanya aamini kwamba yeye yuko kifungoni na hawezi tena kupiga hatua wala hawezi kutoka pale. Yes, wewe unafikiri ni habari ya tembo, naongelea juu yako. Katika kushindwa kwako zipo sababu, nazo sababu hizo unazijua. Yawezekana ni kukosa mbinu bora, mazingira bora, kujua marafiki ambao unatakiwa kuambatana nao, pamoja na mbinu zingine. Basi hizo zimekufanya hata kuamini na kukata tamaa ya kwamba hauwezi kutoka katika hali ulionayo, hauwezi kufaulu, hauwezi masomo fulani. Si kweli. Basi kuwa tayari kupata mbinu bora, mbinu rahisi ambazo zitakusaidia katika wewe kuweza kufanya vizuri, katika kuweza kufanikiwa katika masomo. Asante kwa kunisikiliza.